Kwa Simu Toka London. Leo ningependa kuongelea juu ya swala la mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yapo aina mbili, ya kutumia nguvu kutoka jasho na kuhema, hilo la kwanza, ambayo kwa Kiingereza inaitwa cardiovascular. Cardio maana yake ni moyo, sio? Unaposikia cardiac arrest na maana kwamba moyo umesimama. Sasa hilo si ndio linalozungumzia sasa hivi. Nazungumzia la aina ya pili ambayo ni zaidi ya viungo. Mazoezi ya viungo kwa ndani, ambayo ni mazoezi ambayo hutumii nguvu za kuhema, isipokuwa unatumia nguvu za mifupa yako na viungo. Kwa mfano, watu wengi wanapenda sana kufanya zoezi la push up. Push up, hatuna neno la Kiswahili kwa push up. Push up na maana kusukuma juu. Push up maana yake mikono yako, wewe unaweka kamera kwenye mikono. Mikono yako inakuwa iko chini. Natumia kanga ili ipendeze, maana kanga ni utamaduni wetu, lakini kawaida utakuwa uko chini, sio? Sasa mikono yako inakuwa iko hivi. Sasa mimi hapa naweza kutumia mikono au ngumi au vidole. Kuna push up za aina nyingi, lakini kitu kikubwa watu wengi wanachofanya hapa, niko katika kusimama hivi, nimekaa, mikono nimeikunja hivi. Hii inaitwa plank. Sasa hili zoezi badala ya kufanya push up, maana push up mara nyingi tunafanya hivi, unakwenda haraka unahesabu 50, lakini hii ni cardio, haisaidii lolote. Hii labda mtoto ukiwa kijana tunaweza kufanya nyingi, lakini haijengi sana mwili. Sasa baada ya kufanya hivi haraka haraka, unatakiwa ufanye upumzike. Kwa mfano unafanya moja, nateremka na hesabu taratibu mpaka nafika 10, alafu narudi tena taratibu. Nasikia nazungumza huku, nasikia inanipa kazi shauri, inabidi mifupa izuie mwili mzima, sio? Na nakuwa nimenyoka, sio? Sasa hili zoezi linaitwa plank. Sasa baada ya kufanya taratibu, unaweza pia kufanya umetulia hivi. Nimetulia, nimekamia, nimekunja mikono hivi, hiki kiwiko changu kiko chini, imekunja, alafu nimekaa hivi. Sasa hii kukaa, nikisogea zaidi kuona miguu yangu, nimesimama katika vidole vya miguu. Nikipeleka kamera kidogo hivi, maki hii kwa simu kwa lani inakuwa ni simu yangu tu. Hakuna simu mbili wala tatu. Sasa unakuwa miguu imekaa vile, alafu ndio umekaa hivi. Sasa kwa mfano hii tumbo langu ngumu kama tofali sasa hivi. Sasa utakiwa ukaa hivi taratibu, kimya. Unasikia mimi nimezoea sana mazoezi toka nikiwa mdogo, lakini inanipa kazi hata kuzungumza na kwa kama na hema, sio? Kwa hiyo unapofanya umekaa hivi, umetulia, na sababu mpaka 10, alafu napumzika tena. Naona nilivyopumzika, nalala chini, alafu navuta pumzi, alafu natoa. Naanza tena, sikai sana. Nakwenda nakaa hivyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaani sekunde 10. Navuta pumzi, napumzika tena. Ndivyo unavyopumzika kwa pumzi. Unainua tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu unapumzika tena. Unaona kadri ninavyofanya napata nguvu sasa, sihemi tena. Nilivyoanza nilikuwa na hema hema kama bata mzinga, lakini sasa hivi hata naona nilivyotulia. Shauri zile pumzi zilikuwa navuta wakati wa kupumzika. Navuta nyingi yani. Na kutoa. Na kutoa. Naanza tena. 1, 2, 3. Sasa zingatie kwamba hii mikono na miguu na vidole vya miguu tu ndio vinazuia mwili mzima. Hii nani makalio yangu yamenyoka, mgongo umenyoka, sijikunja hivi nikapinda makalio hivi. Nimenyoka kama mstari ulionyoka. Alafu natizama mbele. Kwa vile nazungumza natizama huko, lakini kwa natizama mbele kule ambapo kichwa kinaelekea. Kwa vile nikizungumza hivyo, unaona sivuti pumzi sawa sawa. Sasa hiyo ndio inakupumzisha. Hili tumbo linakaza vizuri sana. Inaitwa plank kwa Kiingereza. Ina maana kwamba mifupa inajengeka zaidi na misuli zote zinafanya kazi sasa hivi. Misuli za mikono, mgongo, tumbo, miguu, kila kitu kimenyoka. Ndio vinavyopumzika. So unaweza kufanya hizo kwa kuanzia, unaanza kama 3, afu baadaye unaongeza 5, Afu unaongeza mpaka 10. Hiyo plank ufanye hiyo taratibu inatosha. Sasa zoezi la kawaida ambalo watu wamezoea ni zoezi la sit up. Sasa sit up ni mazoezi ya tumbo kwa watu ambao wanataka kupunguza tumbo zao, lakini tumbo halipunguziki kama unakula vibaya. Kama unakuwa unakula sana, afu kwa mfano unakula usiku afu unaenda kulala moja kwa moja. Unaona? Tokea ule afu upumzike saa 3 kabla hujalala. Watu wa Afrika tuna tabia kula usiku sana afu unalala. Sasa tumbo ndio maana unakuwa na tumbo kubwa. Ni moja ya sababu, kuna sababu nyingi. Sasa kama unataka kupunguza tumbo, ukishakimbia ile umekimbia umemaliza, baada ya kufanya hizi sit ups za namna watu wale wanafanya mazoezi wanajua sit up. Sit up ni ile unafanya hivi, si ndio? Asijui unafanyaje? Unafanya hivi, si ndio? Unainuka unaamka. Sasa hii sit up ya namna hii inatakiwa uende taratibu. Ninainuka, mgongo wangu kwa chini, miguu kwa chini, afu nakwenda taratibu. Unaona? Navuta pumzi, narudi tena. Hapo mgongo haujatoka chini. Mgongo uko chini. Kwa hiyo tumbo linakuwa linakaza. Hii ndio sit up nataka kufanya. Unaweza kufanya hivi mikono nyuma ya kichwa au umeweka kwenye magoti. Nirudi nyuma uone kamera kidogo, mikono na mikono unavyoweka. Leo kama unaweka kama unataka kujivuta magoti yaje chini. Kwa hiyo ninapoamka unaona nakwenda taratibu. Nainuka afu narudi. Hiyo ni moja. Afu kila ninapofanya navuta pumzi. Natoa pumzi ninavyoinuka, navuta pumzi ninavyorudi. Sasa hii ndio sit ups ya taratibu, inaitwa sit ups. Hizi za haraka za kufanya hivi zinaharibu mwili sana. Sasa hizi za taratibu ndio zinataka kufanya hizi za yoga. Katika makala zangu za Mwananchi nimezungumzia sana kuhusu yoga. Yoga ni mazoezi ya taratibu ambayo yanajenga mwili kwa ndani. Yaani ina maana viungo vile vinajengeka. Sasa haya mazoezi kwa hasa watu ambao washapitisha miaka 35, 40 kuendelea, wazee, ndio mazuri zaidi. Na kama ukiwa kijana ukifanya hii utaishi maisha marefu, maana mifupa yako haiharibiki. Unajua mtu ambaye mtu akifariki ile maiti yani. Kitu cha kwanza kinachooza ni ngozi na nywele na vitu kama hivyo. Lakini mifupa huwa haiozi. Unaweza kufukua maiti ya miaka 40, 50 lakini bado mifupa ipo. Kwa hiyo mifupa ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa unapofanya mazoezi kuzingatia mifupa, unajenga sana mwili wako, inakuwa kama kuna nani. Sasa mwisho ndio maana nataka kuongea sana kuhusu hili zoezi la kusimama kwa mguu mmoja ambalo ni zoezi mkakata sana. Naona nikisimama hivi nimeweka mguu wangu upande hivi, afu mikono yangu nimenyosha. Nakuwa nimenyoka hivi. Nikiweka kamera hivi utaona miguu yangu hivi, mguu wangu nimesimama kwa mguu mmoja, mguu mmoja. Alafu huu nimeukunja kwa ndani, nimeweka hivi. Hili ni zoezi zuri sana kwa mifupa. Unaweza kufanya wakati unapiga mswaki asubuhi, kufanya wakati unapika kama hujakaa, lakini unajua majiko mengine ya Kiafrika yamekuwa unakaa chini, lakini kwa kula tumezoea majiko yanakuwa yamejengwa unasimama wakati unapika, ambao ni vizuri zaidi kwa mgongo. Ndio maana wanawake wetu sana wanakuwa wanashika vibiongo wanapokuwa wazee kidogo. Sio unakuwa umekaa unainama, sio vizuri. Tukiwa unafanya vitu umesimama. Mimi hata wakati ninavyoandika ile laptop yangu, ile mashine ya kuandikia, inakuwa nimeweka katika meza ambayo imenyooka, kwa nasimama sikunji mgongo. Unajua unapofanya kazi kwa kupinda mgongo, unauharibu mgongo na baadaye uzeeni unapata taabu. Mimi na miaka 62 lakini mgongo wangu hauna matatizo. Kwa hiyo ufanya zoezi la kusimama mguu mmoja, unakuwa umejenga mfupa, kiwili kizima kinakuwa na nguvu. Ndio maana unaona ndege wengi wanakuwa wanasimama katika mguu mmoja, au paka wanafanya mazoezi ya namna hiyo, wanyama wanapenda sana kufanya mazoezi ya mguu mmoja. Hiyo inajenga sana mwili. Basi kwa leo ndio ndogo ndogo za kutoka London. Asante.